Kwanza nimefarijika sana, niwashukuru kwa kipekee sana. Kwanza nikishukuru Chama cha Mapinduzi kwa kumpa nafasi Baba Levo kuwakilisha kama mbunge au mgombea ubunge Kigoma mjini, lakini washukuru kwa kipekee wana Kigoma mjini kwa kumchagua. Nimshukuru yeye na nimpongeze kwa kazi kubwa. Unaweza kuona kama kazi ndogo, ni kazi kubwa sana. Alichokifanya Baba Levo kinaonyesha kuwatia moyo vijana kwamba kila kitu kinawezekana, tusikate tamaa, tufanye kazi, tujiamini, hata kama umezaliwa wapi, hata kama leo watu wanakudharau, amini kwamba kuna siku kesho watu wanakuheshimu. Usikate tamaa kwa sababu unatokea sehemu gani. Mimi nimetokea Tandale, ukatokea Kigoma, na historia zetu zote tumenyanyasika, tumedharaulika. Baba Levo ni mfano, mimi naamini kwa sababu Baba Levo ni mfano mkubwa sana. Leo hii mimi nimekuja bungeni hapa kuja kupitia Baba Levo. Amenalika and I'm super proud, yani nimefurahi sana. Nilikuwa niko Dubai, ilibidi nirudi kwa sababu nafanya ufanyavyo, lakini kwenye kuapisha lazima uwepo.
Okay.
Na mimi nimekuja ili kuwatia chachu vijana waone kama vijana tusijikatie tamaa, tuna nafasi, usiogope, usijikatie tamaa, usinungunike, usisononeke. Maisha ni kupambana, pambana utafanikiwa.
Ulitarajia pengine Baba Levo angekuwa mshindi katika uchaguzi huu? Maana tunakumbuka awali alitolewa katika jina lake lilikatwa, lakini ghafla akarudishwa tena. Je, katika mchakato mzima wa uchaguzi alikuwa akichuana na Zitto Kabwe, ulikuwa na matumaini kwamba mwanao atatoboa?
Aliponambia tu anagombea Kigoma, nilisema Baba Levo anashinda. Mimi wakati tumeenda Kigoma, nakumbuka kipindi kile kwenye Leka Dutigiti, sisi basi zima wasanii wote tulikuwa tunashangaa namna huyu bwana anavyopendwa Kigoma. Na Baba Levo sio tu umeweka pale Kigoma mjini, popote ukimweka na mtu anachukua. Kwa mimi najua ngoma, akasema kwa nguvu yako hiyo ndugu yangu nakuchukua jinsi unavyokupenda watu, kwa sababu anapigania watu. Alafu kwenye kumpambania mtu, yani ana aibu ile kusema kwamba mimi nakupambania wewe, nakupambania. Yani ndio maana huyu bwana mimi jambo lake nitakufa nalo. Kwa sababu Baba Levo sio la kuzungumza, watu wote wanaona jinsi namna ambaye hata kwenye mambo yangu ananiunga mkono. Baba Levo sio tu mimi, wana Kigoma mjini Baba Levo utamuua nao. Yani atapozungumza Kigoma, yani utamuua nao. Hapo naambia nikasema umeenda kushinda. Niliposikia kakaangu Zitto anagombea, nikaona akasema kakaangu kwa nini tu angemwachia tu mdogo wake asigombee naye, kwa sababu nilijua ataenda kufanikiwa. Lakini Mwenyezi Mungu akapanga, kashinda Baba Levo kwa hapa na ameanza na kasi kuliko, na mimi namuomba ahadi alizoziweka. Sina mashaka naye katika hilo, kwa sababu kwanza anapenda sifa kuliko kitu chochote. Kwa anataka kula kitimize. Mpaka hapa ana ahadi ya mikakati kila siku, mpaka anamwambia ngoja basi unawapa vitu vingi kwa haraka haraka. Watasahau hao. Utafilisika, namwambia yani mimi niachie. Mimi nakupongeza Baba Levo.
Nashukuru sana.
Yani
Ya, nashukuru sana na niseme kweli, moja kati ya kitu ambacho kinanifariji ni kuona sasa hivi nimepewa nafasi kubwa na wananchi wa Kigoma mjini na nimemheshimisha mzee wangu kwa sababu ametengeneza watu wengi sana. Diamond ametengeneza watu wengi sana, lakini watu ambao tumepata nafasi ya kufika kwenye level hii nadhani tunaweza kuwa ni wawili, Babu Tale na mimi pia. Sidhani kama Babu Tale anaweza akakubali kama ametengenezwa. Kimimi najua kwamba heshima yangu imetengenezwa na Diamond Platnumz alivyoniamini, katengeneza uaminifu kwa watu wengi sana, makampuni mengi sana. Na leo hii tunaenda kuwakilisha sasa jimbo la Kigoma mjini. Na mimi ushindi wangu naamini umemwongezea nguvu yeye kuendelea kusaidia watu wengine ambao ni waaminifu. Watu ambao sio waaminifu, nikwambie tu mzee wangu, mtu ambaye sio mwaminifu, hana nidhamu, hakuheshimu, achana naye, kwa sababu watu wanaohitaji msaada nafasi yako wewe ni wengi kuliko vile ambavyo unafikiri. Kingine ambacho mimi naamini 100% tunaenda kufanya vizuri Kigoma mjini, itakupa heshima zaidi kwamba uliyempambania umempambania mtu sahihi katika jimbo la Kigoma mjini. That enough.
Asante sana Baba Levo, nikushukuru sana.